Akina mama wamejipanga hapa kwa ajili ya kubembesha watoto humu. Ile ilikuwa ni fedhea kwa mji wetu wa Tunduma, hasa kwa Mkombozi. Mke wako ametoka nyumbani sasa anaenda kubembesha mtoto na mkuta yuko hapa. Jamani, yani ndio wewe unamkuta mke wako, sijui mnalichukuliaje wanaume wa huku Mkombozi. Hili mimi nafikiri kama serikali au viongozi wetu wameliona, cha kwanza wanataka watuondolee aibu sisi. Wanataka tuondolee adha na aibu ambayo kina mama walikuwa wanaipata, wanachomwa na jua hapa. Wamekaa au mvua zinanyesha wamejipanga hapa. Hili mimi naona tungelibeba kwa nguvu kubwa, tena tungeanza hata kama tulivyoanza na shule pale. Kwanza kubeba hata na mawe kwa uchungu. Tubebe kwa uchungu, tupeleke mawe pale. Ili serikali ijue kusema hawa watu kweli wako serious na hili. Hawa kina mama hawa wanatubebea siri kubwa sana sisi.
Binafsi imenipokea kwa furaha tena kwa moyo wote. Yaani mimi binafsi kama sijajua thamani yake, kwamba thamani yake inaweza kiweza ikachukua kama shule tuliokuwa tunajenga au inakuweje, sijajua.
Weka kama shule.
Kama shule. Kama shule basi tungeunganisha, kwa sababu kwenye shule tulikuwa tunachangia shilingi ngapi?
Ni 10,000 jumla.
10,000. 10,000 basi mimi ningependekeza tu kwamba kama yatajengwa majengo yanakuwa matatu.
Majengo tutakayoanza nayo kwa sisi tulivyoonelea, tuanze na majengo manne ambayo kama alivyofafanua mheshimiwa hapo. Kituo cha afya anatakiwa yawe 7. Tunapozungumza kituo cha afya sio kwamba kinakuwa tofauti na kile cha Tunduma mjini.
Basi mimi ningependekeza tu kwamba mwenye uwezo tuanze tu na utekelezaji moja kwa moja, kama ni 10,000 hiyo tuanze, uwezo anaweza katoa yote. Fursa yani tuanze saa hizi, kama ni mtu atamaliza yote amalizae.
Sana.
Kwanza mimi nazindua.
Kile habari ya kituo cha afya hivi ndio imeanza, kimefunguliwa na imekubaliwa hivyo. Mchango itakuwa ni 10,000 10,000, na sisi ni hodari sana kuzisimamia fedha zenu. Tunazisimamia ili zijenge kituo cha afya. Mimi nafikiri tutamwomba mheshimiwa diwani sio muda mrefu, kwa sababu mkakati umeanza, atatuitia injinia ili tukasafishe ule mlima pale katikati.
Mimi nilikuwa naona kwamba mwezi wa 5 iwe mwisho tarehe 30.
Wenyewe tumefurahi sana, tutashirikiana kwa pamoja, tunaomba hata sisi wenyewe tumeshakubali.
Kwa sababu mtu ameshaanza kutoa hela, ni kuanza saa hizi mwisho mwezi wa 5. Na sisi fedha zikipatikana tunavyoendelea kuchangisha, tutawaita wananchi kwa ajili ya kuenda kusafisha pale, na kama kubeba mawe tutayabeba mapema ili fedha na michanga, ili fedha ikishakamilika ni kuendeleza ujenzi.
Wananchi wa mtaa wa Mkombozi, sina cha kusema juu yenu kwa sababu anachokifikiria mheshimiwa wenu diwani wa kata hii, nyinyi ndo watekelezaji wakubwa, kwa sababu yeye hafikirii mengine zaidi ya maendeleo. Mimi nawapongeza sana na nimeona hapo wananchi mmeshaanzisha hili, mheshimiwa mwenyekiti hatujalifungia mwisho, lakini naamini kabisa nyinyi ni wamoja. Kwenye kata hii ya Muungano tukiweza kujenga jengo lenye chumba cha OPD, kwa maana ya chumba kile cha kujifungulia wakina mama, tukaweza kujenga labda odi ya watoto, odi ya wanaume na wanawake, tumemaliza.
Na mimi basi kama mheshimiwa diwani nitahakikisha hela zenu zinakuwa salama. Sawa jamani? Hela ya mwananchi wangu ikipotea nitahakikisha napotea na watu. Sitakubali wananchi hao wanachangisha michango yote alafu hela mwananchi wangu inapotea. Kwa nini potee? Tutaenda mchaka mchaka kama tulivyoenda huko, si ndio ndugu zangu? Na mimi kama mheshimiwa diwani ni lazima nichangie mchango pale. Nachangia kiasi gani? Cha kwanza nitatoa mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Lakini pia leo natoa 100,000 kwa ajili ya ujenzi ule pale. Hapo vipi? Unaipokea? Ndio. Eh? Mbona kina mama hawakubali? Sawa, tunatoa hii michango. Je, nyumbani mnafanya kazi? Ndio. Watoto wanakuja? Ndio. Mbona mnacheka?
Wakina baba huko, je, mnafanya kazi? Watoto wanakuja? Sema natoa 100,000, natoa hapa hapa 100,000. Ndugu zangu, si ndio?
Jamani, nawapokelea hapa kwa niaba.
Nachangia 100,000 na mifuko 10 ya simenti. Nataka mkafanye kazi. Na pia kwenye madawati nitahakikisha na mimi nachangia.
Jamani, tunaanza na hii hapa.
Nimeongozana viongozi wengi sana hapa, ni lazima na wenyewe waguse. Mnachukua hela za watu huko je?
Moto sio moto. Tangu nimezaliwa nimekuwa nimefika hapa, sijawahi kupata kumuona diwani wa namna hii.
Namuelewa huyo.
Huyu diwani ipo siku moja kwenye kumbukumbu tutamkumbuka tu. Mifuko miwili inatosha jamani, tukubaliane.
Amesema mifuko miwili nimeipokea. Niko na mtendaji wangu wa mtaa naye achangie. Tena mkulima mzuri mzuri sana huyo.
Diwani safi, mifuko miwili na dawati.
Mmeipokea hiyo? Mmeipokea? Mmeipokea? Safi sana. Hata mimi mwenyewe siwezi kiongozi wangu atoe kidogo, haiwezekani. Simama hapa bwana wewe. Ongeza mchango hapo. Akina mama hapa.
Mnataka mingapi? Basi sawa, mitano.
Huku nyuma nimeongozana viongozi wangu, mwenyekiti wa chama, wajumbe, mtendaji kata. Hapa tunaenda kwa mtendaji kata. Mtendaji kata huyu amesema atatoa mifuko 5.
Hatuongee tu hapa kwa ajili ya nani kuwafurahisha, kwa sababu kuna kamati zitaundwa na inabidi vitu hivi vifuatiliwe.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo mimi basi niseme kwamba mifuko 7 ya simenti.
Mawe tilipu moja kule watakuja wachukue
Mawe. Hapo je?
Nitachangia tu mifuko miwili kwa ya simenti.
Mifuko mitatu.
Nitachangia na mimi mifuko miwili.
Nitachangia mifuko miwili. Mfuko mmoja. Mfuko mmoja.
Afya ni cha muhimu sana. Na ukizingatia ramani yetu ya Mkombozi na mlima ulivyo unaleta maumivu makubwa. Kwa kuunga hiyo hoja nitatoa mifuko miwili.
Kama na huu mimi nimeuelewa vizuri, lazima tujikwamue. Mimi mzee wa Ngwasuma nitachangia mifuko miwili ya simenti.
Mimi nitachangia mifuko 4.
Mimi nitachangia mifuko miwili.
Tazo zile kinga zile. Tufanye kazi. Tufanye kazi jamani, mfuko mmoja.
Kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Diwani, kama mama nitachangia mfuko mmoja.
Mimi naahidi mifuko miwili ya simenti. Naahidi mifuko 3 ya simenti. Mifuko miwili ya simenti.
Mfuko mmoja. Naombeni mkatoe hela zenu, tutahakikisha mimi nazisimamia vizuri kabisa, hata shilingi 100 haitapotea. Mwezi wa 5 tunaanza rasmi kujenga. Mwakani tunataka na sisi tuanze kutibua huku.
Anzisha ujenzi wa kituo cha afya kutokana na wananchi wetu wa kata ya Muungano haina hata zahanati, wanapata huduma mbali sana kutoka hapa. Pana umbali mrefu sana kama kilomita 10 kwenda kupata huduma ya afya. Ukifika kule msongamano ni mkubwa sana. Sisi na wananchi wangu tumeamua kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya ili tuweze kupata huduma muhimu. Maana bila afya huwezi kufanya kitu chochote. Afya kwanza, mambo mengine yaendelee. Naiomba serikali iweze kunipa nguvu na mimi wananchi wangu uweze kupata matibabu, maana huwezi kuishi kama una afya bora, huwezi kufanya kazi kama una afya bora.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.